Naam, imekuwa ikisemekana kwamba kuna swala la utata, swala ambalo linazidi kuwapa walimu ukosefu wa usingizi, hali ambayo si shwari sana, ni hali ambayo ni shari, hali ambayo inanipa mawazo mengi sana. Nami nimekuandalia kipindi kizuri sana kurejelea sehemu hii ambayo inaleta utata sana kati ya sauti mwambatano au vilevile ambatano na silabi changamano. Hivi watu wameshindwa kuelewa tunaposema ambatano au mwambatano na vilevile changamano, tunarejelea nini? Ni kitu gani ambacho ni sauti na ni kipi ambacho ni silabi? Sikiliza nikujuze. Hii ni chaneli ya Stabingwa. Vile vile una ruhusa yangu na ruhusa ya wapenzi wengine wa lugha ya Kiswahili kujisajili hapa hivi tunapoandaa kipindi chochote ama tunapokupa mafunzo yote uyapokee haraka bila upesi tu pindi tu yanapotoka jikoni. Niite Fred Bingwa jina langu, nami ni mwalimu wa lugha ya Kiswahili hapa Nairobi. Naam, sauti ni ambatano na ukumbuke kwamba neno sauti ni kisaa cha herufi. Sauti ni sawa na herufi. Lugha ya Kiswahili ina herufi 30. Sauti ambatano ni sawa na sauti mwambatano. Nayo sauti ambatano au mwambatano huundwa tunapounganisha konsonanti mbili au konsonanti tatu, nazo zitamkwe kama sauti moja. Tumeunganisha konsonanti mbili au konsonanti tatu, nazo zinatamkwa kama sauti moja. Hizo tunaziita sauti ambatano. Naam, kwa mfano hapa hivi nitakupa mfano tu. Kwa mfano kuna neno njiwa. Neno njiwa pale utagundua kwamba kuna NJ pale mwanzoni. Kuna NJ pale mwanzoni na hiyo tukiweka pamoja inakuwa ni sauti moja nji, nji, njiwa. Huwezi ukatamka kwamba njiwa, utasemaje? Njiwa. Sauti hiyo ni ambatano au mwambatano. Vile vile kuna maneno kama mbuzi. Neno mbuzi kuna MB. Neno mbuzi MB, unagundua kwamba ile MB inasoma kama sauti moja mbuzi. Huwezi ukasema m kisha useme buzi, ni mbuzi. Maneno mengine kuna kwa mfano neno kamba, ndizi, mwalimu, mwanafunzi. Pale kuna neno ugonjwa, sauti ile NJW, njia, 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 njua, ugonjwa, sauti hiyo, sauti ambatano au mwambatano. Kisha kuna sauti, kuna neno jingine ambalo kwa mfano pana, kuna neno mbweha. Neno mbweha MBW zile za kwanza, alafu kuna neno chinjwa. Hebu nieleze kwa kiduchu tu neno hili chinjwa. Neno chinjwa lina sauti ambatano ile NJW. Lakini sasa ile sauti ya kwanza ch, ile CH hiyo si sauti ambatano. Kwa sababu gani? CH ama sauti hiyo katika lugha ya Kiswahili hiyo ni sauti moja. Kumbuka katika lugha ya Kiswahili kuna zile sauti ambazo ni saba na huwa zinashikwa kwa konsonanti herufi mbili mbili. Utapata kuna ch, kuna the, kuna g, gh, kuna nya, kisha kuna nga, nj, kuna ng, alafu pale kuna ritifaa au king'ong'o ama ule mkato wa juu ng, ng katika neno ng'oa, katika neno ng'ang'ania, katika neno ng'ombe. Vile vile kuna sauti kama sh, kuna th, sauti hizo huwa zinapatikana konsonanti ama unapata herufi zimeshikana mbili mbili. Kwa hivyo hizo huhesabiwa kama sauti moja, na hivyo zimekuwa hivyo kuanzia awali enzi zile za ambazo nasikia wengine wakisema ni enzi za wahenga. Hivi sijui mimi mwenyewe mtaniita nini, mshangazaji ama mtangazaji? Kukujuza tu tena, una idhini yangu kujisajili katika chaneli yetu ya Stabingwa na ili uzidi kupata mafunzo yote kuhusu yale maswala tata katika lugha ya Kiswahili. Kila la heri panapo na majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tukutane tena katika kipindi ambacho kinafuata kuhusu silabi changamano.